Sasa waita hapa, kuna kazi ipo kwenye meza yetu hapa imewasili, na kazi yenyewe ambayo tumepewa, kuna kijana ambaye ameteka mtu. Ameteka mtu na kijana yenyewe ni mkorofi sana, ana magenge makubwa sana ya madawa ya kulevya, ni mtu hatari sana, hata sehemu nyingine anajulikana. Sasa kazi kubwa ni kwenda kumwokoa huyo mtu ambaye ametekwa. La msingi ni kujiandaa kwenda katika hiyo operation. Na bahati nzuri picha na location ilipokuwepo ipo tayari imetumwa. Sasa nadhani ni kuonyesheni tu mtu mwenyewe, na mtu mwenyewe ni huyo hapa. Ni mtu hatari sana.
Sawa.
Vipi? Mbona umeshtuka?
Mbona kijana mimi namfahamu sana.
Unamfahamu kivipi?
Ni muda mwingi sana nishawahi kufanya naye kazi kabla ya kujiunga na jeshi. Na tulikuwa tunafanya kazi za kawaida kawaida kwenda huku na kule. Lakini nakumbuka kipindi hicho bado alikuwa ni mtu mwema. Na sikutegemea kama kupata taarifa kwamba huyu mtu sasa hivi ikawa na sifa ambazo zimehitajika. Lakini awali ni mtu ambaye alikuwa ni mtu ambaye ni mtulivu na mtu wa kawaida. Ila tu huyu mtu alikuwa na tamaa sana. Nakumbuka mara ya mwisho pia tulipata kazi ya kusafirisha nyaraka baadhi ya kampuni fulani. Na hizo nyaraka zilihitajika zipelekwe na mtu mmoja tu ambaye ni mimi. Lakini kutokana na tamaa zake, huyu kijana alihitaji ile kampuni yeye ndio imlipe na mzigo apeleke yeye. Na kupitia swala hilo ilisababisha mimi na yeye kupambana. Na hapo ndio ikatokea nafasi kampuni kukubalia mimi na yeye mzigo tusafirishe kwa pamoja. Ila haikutosha, baada ya kukamilisha kazi na kuingia malipo, huyu alichukua maamuzi ya kunitoroka na kukimbia na mali yote ambayo tumelipwa na kampuni. Na hadi ya sasa ninavyokuambia, mpaka sasa hivi sijui wapi amepotelea. Na mimi mwenyewe binafsi namtafuta. Ila nakubali naye kamanda kwamba huyu mtu ni hatari na ni hatari kupitiliza.
Aha. Kwa vile huyu mtu tumemfahamu hatari wake.
Ndiyo.
Suma, hakikisha hili jambo linakwenda salama.
Ndio.
Na ni majukumu yetu kama vyombo vya ulinzi na usalama kuweza kulinda raia na Hakikisha huyo kijana tumpate akiwa mzima.
Nimekuelewa mkuu.
Sasa nakutakieni majukumu mema.
Brother, naomba unisamehe brother. Brother, naomba unisamehe brother. Sitaki kitu mimi brother, naomba unisamehe brother. Mimi sitaki kitu chochote brother, naomba unisamehe brother. Naomba unisamehe brother. Brother, naomba unisamehe brother. Sema lolote brother, naomba unisamehe brother. Brother, naomba unisamehe brother. Naomba unisamehe brother. Mimi sitaki lolote mimi brother.
Pasua ubongo sasa hivi.
Naomba unisamehe brother.
Haya yote aliyotaka ni kakako.
Lakini mimi sitaki kitu chochote brother.
Angeweza kutulipa fedha zetu, basi haya yasingetokea.
Sitaki kitu chochote lakini brother, naomba unisamehe brother.
Kama anatutania sasa tutamuonyesha.
Brother, naomba unisamehe brother. Brother, usiniue brother, usiniue. Usiniue brother.
Hebu wewe Ali.
Hapa ndo tumefika katika location. Sniper, chukua engo yako. Let's go.
Asisogee mtu yoyote. Kisogea hatua moja tunammaliza.
Usifanye hivyo. Mwachie kijana.
Ukitaka nimwachie, wekeni silaha chini.
Sawa, ila tutakuomba mwachie kijana.
Sawa, weka silaha chini.
Halo, habari? Ah, safi. Vipi, hali zinaendeleaje? Ah, mmefanikisha? Ah, vipi kwanza hali yake?
Jambo vizuri sana. Sasa wakati yuko salama na yuko vizuri zaidi, basi mimi najiandaa natoka na kuja. Mpaka sasa hivi kwanza pako salama. Nani ambaye labda akajeruhiwa? Basi sawa. Hongereni sana. Sawa, najiandaa natoka nakuja. Sawa.